Karibu katika MCL Matukio leo Jumanne ya Mei 17 mwaka 2017. Kukuletea matukio hayo mimi ni Tumaini Msowoya. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi leo amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake bungeni mjini Dodoma kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Katika bajeti hiyo, Waziri Mwinyi ameliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1.72 ili wizara yake iweze kutekeleza majukumu yake. Mwandishi wetu Peter Edson ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza wakati akiwasilisha hotuba yake, Waziri Dr. Mwinyi amesema hali ya ulinzi na usalama wa mpaka wa mashariki, kaskazini na magharibi imeendelea kuwa shwari pamoja na kuwepo kwa hatua za usuluhishi wa mgogoro wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi kwenye mpaka wa kusini.
Hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu kwa ujumla ni shwari. Kwenye mpaka wa kusini ambao una jumla ya urefu wa kilomita 1536, Tanzania inapakana na nchi za Msumbiji, Malawi na Zambia. Pamoja na hatua zinazoendelea za usuluhishi wa mgogoro wa mpaka uliopo baina ya Tanzania na Malawi, kwa ujumla hali ya mpaka huu imeendelea kuwa shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Pamoja na hayo, msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mwita Waitara, amesema serikali haina budi kutafakari faida mpya za kiuchumi na kiteknolojia zinazotokana na wanajeshi kulinda amani nje ya nchi.
Tunapendekeza kwamba kuwe na malengo mahususi na ya kimkakati jeshi letu linapokwenda kushiriki operation katika mataifa mengine. Mikakati hiyo iwe ni pamoja na kufanya utafiti wa masuala ya kiuchumi na kiteknolojia, yaani kwa maneno mengine wafanye ujasusi wa kiuchumi, economic espionage, ili baada ya operation hizo kuwe na faida ya kidola itakayopatikana na sio tu maslahi ya kifedha wanajeshi wanaopata baada ya kushiriki hizo operation.
Mkoa wa Arusha ni wa pili kwa wingi wa vyombo vya moto vyenye bima bandia kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini TIRA. Taarifa ya mwandishi wetu Zulfa Musa kutoka Arusha inasomwa studio na Janet Meso Mapya.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mfumo wa udhibiti wa bima bandia katika kanda ya kaskazini, kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima Baghayo Saqware amesema kumekuwa na malalamiko mengi ya wateja wanaokatiwa bima bandia. Amesema takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa mkoa wa Pwani ndio unaoongoza kwa kuwa na bima bandia na kuahidi kuwa TIRA ina mpango wa kuzunguka nchi nzima ili kubaini kwa undani ukubwa wa tatizo hilo. Amebainisha kuwa uchunguzi uliofanywa umebaini kuwa kiasi cha asilimia 10 ya bima zinazotolewa nchini ni bandia na hivyo kuifanya nchi na wateja kupoteza fedha nyingi. Kwa upande wake, meneja wa TIRA kanda ya kaskazini Elieza Rweikiza amesema kupitia mfumo huo wa Teknohama wamezindua kampeni ya udhibiti wa uuzwaji wa bima bandia kwa wateja. Amesema kwa sasa mteja anaweza kuhakiki bima yake ya gari ama pikipiki kwa njia ya simu ya kiganjani.
Unapokuwa unakata bima yako kwenye ofisi inayotoa huduma za bima, pale pale wewe unahakiki bima yako. Utaihakiki pale pale kwa kutumia mtandao. Una uhakiki wa aina mbili. Unahakiki kwa kutumia simu au kwa kutumia mtandao, maana ya internet. Kwa mtu atakayetaka kuhakiki stika yake kwa kutumia simu ya mkononi, ataingia kwenye uwanja wa message au ujumbe, ataandika neno stika, na neno stika la Kiswahili, ataandika neno stika, ataacha nafasi, ataandika namba ya stika. Zile stika za bima zinazowekwa kwenye magari, stika ndio namba yake. Akishaweka hiyo stika, akishaweka namba ya stika, anatuma kwenda 15200. Hiyo ni namba inatumiwa kwa ajili ya kuhakiki. Unatuma 15200, pale pale itakupa jibu. Hiyo stika ni ya lini, ina uhai, imetolewa na kampuni gani, na ni aina gani ya insurance, na namba za gari au pikipiki zitatolewa pale.
Naye kamishna msaidizi wa polisi James Manyama alisema wapo tayari kushirikiana na mamlaka hiyo ili kuweza kusaidia wamiliki wa vyombo vya moto wanaokatiwa bima bandia. Amesema uwepo wa bima unahakikisha usalama kwa mmiliki wa gari na mali yake, lakini pia inasaidia kuongeza pato la taifa.
Kuimarika kwa teknolojia kutawezesha madaktari bingwa nchini kuwafikia wagonjwa walio mbali bila kulazimika kufika mahali waliko. Hilo litawezekana baada ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi ya Tiba Muhimbili kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu UNESCO kusaini makubaliano ya kuwezesha kutolewa kwa tiba mtandao katika maeneo ya vijijini. Ifuatayo ni taarifa iliyoandaliwa na Elizabeth Edward.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, naibu makamu mkuu wa MUHAS Profesa Eligio Siriamuya amesema makubaliano hayo yatawezesha teknolojia kutumiwa na madaktari bingwa kuwahudumia wagonjwa walio maeneo ya mbali kwa njia ya mtandao. Alisema kwa kuanzia huduma hiyo inapatikana katika kijiji cha Ololosokwani kilichopo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Amebainisha kuwa kwa kuanzia matibabu yatakayotolewa yatahusu matatizo ya uzazi na meno. Amesema chini ya utaratibu huo si lazima daktari bingwa aende kijijini, kwani anaweza kumtibu mgonjwa akiwa ofisini kwake. Amebainisha kuwa teknolojia hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza idadi ya vifo na pia msongamano katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini.
Kwa ya watu ambao wako mbali. Lakini pia kama chuo tunafikiri tutafaidika kwa sababu mojawapo ya programu zetu inaendeshwa kwa mawasiliano ya mbali. Sasa tunafikiri tukiunganisha vyote kwa pamoja, tutaweza kuimarisha kufundisha wanafunzi wetu kwa mawasiliano ya mbali, lakini pia kuwatumia katika kutoa huduma kwa watu ambao wako mbali. Na pia wataalamu wetu wataweza kutimiza moja ya lengo kuu la chuo, kutoa huduma imara kwa watu. Sasa huu mpango utatuwezesha watu kuweza kutoa huduma pamoja na kwamba watakuwa mbali na hicho kituo ambacho huduma yenyewe inatolewa.
Na katika michezo, mshambuliaji nyota wa Yanga Donald Ngoma amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa hivi sasa hana mpango wa kuihama klabu hiyo na kujiunga na mhasimu wao Simba pale mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa mwezi ujao. Taarifa ya mwandishi wetu Majuto Omari inasomwa hapa studio na Ndensia Leslie.
Mshambuliaji nyota wa Yanga Donald Ngoma amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa hivi sasa hana mpango wa kuhama klabu hiyo na kujiunga na mahasimu wao Simba pale mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa mwezi ujao. Akizungumza na MCL Sports kwa simu leo Jumanne, Ngoma amesema kutoonekana kwake katika kikosi cha timu hiyo kumetokana na majeraha aliyoyapata. Amesema kuwa kuwepo kwake nje kunatokana na kuumia na si vinginevyo, na wala hana mpango wa kuchezea timu hiyo kama inavyosambazwa na watu mbalimbali. Amefafanua kuwa uongozi wa klabu hiyo umempa ruhusa ya kwenda kupumzika na wala hajatoroka kwenda Afrika Kusini kutafuta timu zaidi ya kufuata matibabu ya kisasa. Mchezaji huyo kutoka Zimbabwe amesema kuwa mpaka sasa hajasaini mkataba mpya na klabu hiyo, pamoja na yeye kuwa tayari kufanya hivyo endapo watakubaliana na masharti yake.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya mwenye kipaji cha uchoraji Rogers Elias maarufu Ronei ametoa zawadi ya picha kwa Rais John Magufuli na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe. Janet Mesomapya ana taarifa zaidi iliyoandaliwa na Harriet Makweta.
Ronei ambaye amechora picha za viongozi hao amelalamika kwa kitendo cha fani ya uchoraji nchini kutopewa kipaumbele ikilinganishwa na aina nyingine za sanaa. Amesema zawadi alizozitoa zimelenga kuamsha ari na kuthamini mchango wa wasanii wa uchoraji. Amemwomba Waziri Mwakyembe kuhakikisha anatetea haki za wasanii na kuwasaidia kufikia malengo yao kimaslahi, kwani sanaa ni kazi, ingawa baadhi ya watu hawaichukulii kama kazi. Ronei amesema ametumia siku 4 kuchora picha ya Rais Magufuli na sasa anaangalia jinsi ya kuzifikisha picha hizo kwa viongozi hao.
Niseme tu lengo kubwa ni kwamba ziwafikie, kwa sababu ni tu, kama SGS Sabuka Music kama kampuni, yani wameona iwe ni zawadi kutoka kwa msanii wao, kutoka kwa mchoraji wao, mwanamuziki wao, kwamba hii zawadi ya waheshimiwa iwafikie kabisa. Ya ndo lengo letu kabisa kutoka SGS.
Hadi hapo tumefikia mwisho MCL Matukio kwa leo. Haya tuliyokuletea ni sehemu tu ya habari motomoto ambazo utazipata katika magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia utapata uchambuzi wa kina wa matukio haya na mengine mengi kupitia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii. Kwa niaba ya mpiga picha Kelvin Kagambo, tunawatakia jioni njema.